Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba baada ya Tanasha Donna Oketch kumuita Naseeb Junior katika upande wa Insta story ambapo aliweza kusema kwamba come take care of sick mommy, manake alikuwa anajaribu kumwambia Naseeb Junior aje aweze kumsaidia kumuuguza, labda pengine kumuuguza mama yake na vitu kama hivyo. Sasa kitendo hicho inaashiria kabisa kwamba Diamond anajaribu kumwambia Diamond, Tanasha anajaribu kumwambia Diamond aweze kumpeleka hospitali na pengine kuweza kupata matibabu ya hapa na pale. Lakini kingine ni kwamba baada ya kuonyesha kwamba yeye anaumwa, ni kwamba watu wamekuja na maoni tofauti, na ambapo tunaona katika maoni hayo tunaona ni kwamba watu wengine walikuwa wanajaribu kumsapoti, wengine wameonekana kumponda. Lakini kingine ni kwamba timu Zari na wenyewe wameonyesha kabisa kwamba kitu kama hicho cha kufanyaje, kitu ambacho kinaonekana kuhusiana na Tanasha kuumwa, wengine wameweza kumuunga mkono, lakini wengine wameonekana kumponda. Lakini inaashiria kabisa kwamba wengine wameamua kuweka tofauti zao pembeni, labda pengine kwa sababu tunajua ni ushindani, team Tanasha, team Zari wamekuwa katika mabishano muda mrefu. Je, Diamond atafanya nini baada ya kuona kwamba na Tanasha Donna Oketch akiweza kuelekea hospitali au pengine labda kumsaidia pesa yoyote ili kuweza kumpeleka hospitali, kwa sababu tunaona yeye mwenyewe ameweza kudhihirisha kwamba ni mgonjwa na anaumwa, au sio? Lakini bado hajaweka kitu chochote, au sio? Na ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anahitaji kidogo msaada, anahitaji kidogo msaada kutoka kwa Diamond wa namna yoyote ile ili aweze kurecover, au sio? Sasa baada ya hivyo, baada ya Tanasha kuweza kuumwa, au sio, tunaona mmoja alikuja akaja kutoa maoni yake, au sio? Au sio? Lakini alisema hivi kwamba sometimes it's better to take in advice from wise people before jumping into conclusion, au sio? There is difference between a wide and a musician. Not all fingers are same. Not all are called to sing. Before doing anything, ask God what is your talent. If some of us were humble to listen from the wise, we could have not landed in being single mothers. When you don't humble yourself, God will always humble you. When you choose to please other people, to hurt any other people, remember God always know your thought. Ask the wise for forgiveness. Ask God for forgiveness and redeem and take and make peace. All will be good for God. Is merciful God. Akaendelea na kusema kwamba Mungu ni mwema. Akasema our wise person is easy to forgive too. Let those who have ears hear this. God is the one who blesses, not fame. Amen. Quick recovery just because of that poor baby. Yes, sasa hapa mwisho anasema kwamba apone haraka kwa sababu ya huyo mtoto mdogo, au sio? Akimaanisha kabisa kwamba inabidi tuchukue ushauri, kama siku zote haupo wewe sio mkimbi, basi Mungu atakusaidia vitu fulani. Lakini kumbuka unapotuma watu wamseme mtu vibaya mwingine, kumbuka Mungu anafahamu mawazo yako. Lakini kingine, kama tungekuwa tunasikiliza ushauri wa wenzetu, watu wenye hekima, kwa kweli tusingekuwa masingle mother, au sio? Unajua kuna wadada ambao ni vigeugeu hawasikii. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaingia katika mkumbo. Anasema kwamba Mungu anasamehe, lakini Mungu pia anabariki. Kwa hiyo apone haraka kwa sababu ya poor baby, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba you have said it all. I'm actually not believing this kick. Not sure she is sick. This girl, just like Hamisa, she will do anything to stay trending and to get sympathy. Sympathy. People think she's humble and quiet, but she's not at all. If at all it's true, she is sick.
Get well soon and Tanasha and Katasha, I know you are here or your people are here and some fake account. You can't sing and anyone telling you otherwise is your enemy. Stop comparing yourself to Zari. You will end up in ICU. Your fan base is using you to destroy Zari, but it's a waste of time. Your former manager said you need professional help. Your mental health is at stake. Go get it, trust me. YouTube views won't change even if you go to hospital. Your music is not that good. Sasa mambo yanazidi kuwa magumu. Huyu anamaanisha kwamba ulichokisema chote, mimi nacho believe, ambacho siamini, hii ni kiki, lakini sina uhakika kama ni mgonjwa. Huyu mwanamke anafanana na Hamisa kwa sababu atafanya kitu chochote ili kutrend, au sio? Lakini watu wanafikiria kwamba ni mpole, lakini pia ni mkimya, lakini sio, hayuko hivyo kabisa, na wala hayupo, sio mgonjwa. Okay, pona haraka, lakini nafahamu kabisa kwamba watu wako hapa na fake account, lakini huwezi kuimba na hakuna mtu yoyote anaweza kuambia hujui kuimba. Kwa hiyo acha kujilinganisha na Zari, utaishia ICU. Fanbase yako inatumika kuweza kumharibu Zari, lakini itapoteza muda wake tu. Meneja wako wa zamani anasema kwamba inabidi upate professional help. Your mental health is at stake. Go get it. Maana yake kwamba katika afya ya akili haiko vizuri. Kwa hiyo inabidi aende akapate ushauri wa daktari. Akasema niamini, viewers wa YouTube hawakusaidii chochote kama hauendi hospitali. Muziki wako sio mzuri sana. Mwingine huyu mtoto anazidi kufanana na mama yake. Mwingine anasema Mama NJ should look for another thing to depend on music as business. There are a lot of competition in music with the type of her music. Msema laana kutengeneza hipsi. Mwingine sema kwa hiyo pacha mama yake. Mwingine anasema kwamba depression is real, may she get well quickly. Mwingine anasema hey, I may ask Diamond has fat cheeks like this, wazee chunguze. Mwingine anasema kwamba Omah Lay coming through to mom, au sio? Mwingine anasema kwamba if at all I had a chance to slap this girl, I would definitely do repeatedly. This girl is pretender. She acted all smart, yet she's stupid. She doesn't like Zari because whatever Zari said it come to pass. Everyone saw her relationship was going nowhere with Dai, but she rushed to quit job and trapped Dai with pregnancy. How stupid. Now she is friend with Hamisa because they have a mutual enemy. I just laugh when I see their fans dreaming of Zari extending on olive branch to those two. At Zari is about to make peace with them. Really? For what exactly? Kwamba yeye angeweza kuwachapa vibao kwa sababu ni Tanasha ni ana pretend, lakini pia ni mjinga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mazito. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.